Wapendwa, as usual, chakula changu lazima ikiwa well balanced kwenye sahani and delicious. Kama mnavyoona hapa, kuna nyama, kuna salad ama coleslaw, kuna parachichi na kuna wali. Everything looks delicious. Haya, nyama mimi huwa nachemsha kwenye pressure cooker kama kawaida ili iwahi kuiva, and then natia tangawizi, natia majani ya celery, natia beef masala na ndimu na chumvi, kisha nachemsha hivyo. Wakati nyama yangu inachemka kuiva, nilikuwa naandaa vitu vyangu kwa ajili ya kuandaa ile rosti. So kwenye rosti nilianza kukaanga vitunguu, kitunguu saumu, nyama ikaja ikajikaangia, nikaweka majani ya curry leaves, curry powder ikajikaangia, nikaweka nyanya. Nyanya baada ya kuiva nikaweka nyanya pakti, nikaja nikaongezea hivyo viungo tena, kisha nikakaangia hapo, nikaja nikaweka karoti na hoho, kaweka ile soup ikaacha jikaangie ireduce iwe nzito kama hivyo, and my nini ilikuwa tayari mchuzi. Then salad nilitia hayo cabbage ya green na red or purple cabbage hiyo, kisha nikaja nikatia hiyo salad dressing. Nimeandika kwenye caption vitu nilivyochanganya kwenye salad dressing and ikawa tayari. Wali wangu ndo kama hivyo, ulikuwa ni basmati, nikatia na huo mdalasini kuleta harufu nzuri, and then nikaja kuserve kama mnavyoona, and it was very very delicious. Bye bye.